Kwa Musa. Musa alipofika katika ile bahari pamoja na wana wa Israeli, walivyoona ile bahari walichanganyikiwa sana. Musa wakaanza kumlilia Musa na kumnung'unikia. Musa naye akaanza kumlilia Mungu, wewe Mungu umetuita huku uje utuue, tuje tufe, tuje tuangamie. Lakini Mungu alimtazama, pengine alimuona Musa ni mpumbavu. Kwa nini? Ameshampa Musa fimbo, alafu tena badala itumie ile fimbo anaanza kumnung'unikia Mungu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya, alimwambia Musa, Musa, una nini mikononi mwako? Akamwambia nina fimbo. Akamwambia basi itumie hiyo. Na kweli alivyotumia ile fimbo kuchapa yale maji, yaligawanyika na wote wakapita salama. Nachotaka kukuambia ni nini? Tumeshapewa na Mungu uwezo na mamlaka wa kushinda, wa kumshinda adui, wa kushinda mambo yote ya dunia, wa kushinda vitu vyote vya giza. Tumeshapewa uwezo na mamlaka. Ukisoma kwenye Marko sura ya 9 anasema akawaita wale thenashara akawapa uwezo na mamlaka. Kwa hiyo uwezo na mamlaka tumepewa. Na pia Mungu hapendi kufanya kazi na viumbe dhaifu. Hapendi kufanya kazi na watu ambao ni dhaifu. Kwa sababu Mungu anasema yeye ni Mungu wa miungu. Sasa je, swali la kujiuliza, hao miungu ni wakina nani? Hao miungu ni sisi, ni sisi, kwa sababu hata Mungu alimwambiaga Musa na kutuma kama Mungu kwa Farao. Kwa hiyo, kwa kuwa yeye ni Mungu wa miungu ambao ni sisi, tunatakiwa tufanye kazi na Mungu. Tusijione kwamba sisi ni viumbe dhaifu. Tusione kwamba sisi hatuwezi. Sisi ni miungu, tumepewa nafasi hiyo, tumepewa mamlaka hiyo na uwezo. Nadhani mnanielewa. Pia tujifunze kutumia vinywa vyetu. Yale mambo ambayo hatutaki katika maisha yetu, hatuyataki, hebu tuyakatae. Tutamke neno, tutamke, tutamke. Mungu aliumba mbingu na nchi na vitu vyote vilivyomo kwa kutumia neno. Sasa sisi tumepewa hiyo mamlaka, tumepewa vinywa kwa ajili ya kutumia neno, kutamka. Sasa maisha tunayoishi ni matokeo ya kile ambacho tunajitamkia, ni matokeo ya kile ambacho tunajiwazia, tunachokijitamkia. Ni kitu gani tunajitamkia? Yaani ukiona mtu yote anaishi maisha fulani, ni matokeo ya kile ambacho anajitamkia na kujiwazia yeye mwenyewe katika maisha yake. Huwezi ukajiwazia, mimi ni maskini, oh mimi ni mgonjwa, oh hii ni presha yangu, oh sukari yangu. Ufikirie magonjwa yatakuacha. Hayakuachi Mungu, lakini ukiyakataa na kusema mimi ni mzima, ukajitamkia baraka, ukasema mimi ni tajiri, nina uwezo, na ndivyo hivyo itakavyo kuwa. Hebu tujifunze kujitamkia, kujiumbia kile kitu ambacho tunachokihitaji, kujiumbia yale maisha ambayo tunahitaji tuyaishi. Tujifunze ni kitu gani ambacho umeshajiumbia wewe katika maisha yako, ni kitu gani? Lazima tujue, lazima tujue. Kwa hiyo kama nilivyosema, maisha tunayoishi ni matokeo ya kile ambacho tunachojitamkia. Mungu hawezi kutuumbia maisha mabaya. Unapopitia mipango ya Mungu, ndio maana napitia hivi. Mungu hayuko hivyo. Hawezi kukuumbia wewe maisha mabaya na wakati alikuumba kwa sura na mfano wake. Umechukua kila kitu kilicho chake, umechukua uwezo, umechukua mamlaka, alafu leo uje kusema eti Mungu ameruhusu ni hakuna. Hakuna, msimsingizie Mungu, hakuna lolote, sijui ile ni jaribu, Mungu ameruhusu ni hakuna. Kile tunachokipitia ni kile tunachokitamka, ni matokeo ya kile tunachojitamkia. Mungu anafanya kazi na miungu ambao ni sisi. Anasema anafanya kazi na wale wampendao ambao ni miungu ambao ni sisi. Tusipofanya kile tulichoagizwa, maana yake tunamkwamisha Mungu, tunashindwa kufanya kazi ya Mungu, tunamfanya Mungu asiweze kufanya chochote kwa sababu yetu sisi, tunamkwamisha. Hebu tuishi Biblia. Biblia imeandikwa kwa ajili yetu. Kila kilichoandikwa ni kwa ajili yetu. Hebu tuishi. Maana unaambiwa uzima na mauti vi katika uwezo na ulimi. Viko katika uwezo wa ulimi. Sasa wewe unajitamkia mauti, lazima itakuwa. Ukijitamkia uzima, lazima itakuwa.